Nimekutana na hoja tofauti tofauti
Ndio.
za watu kuhusu hilo jambo. Sasa wakati mwingine mkikutana watu wengi, kila mtu ana namna anaelewa tofauti na mwenzie, inakuwa kidogo changamoto, hasa kwa watu ambao wengi wao tumeshawahi kupokea mapokeo ambayo sio.
Ndio.
Kutoka kwenye hayo mawazo ya kwanza, kutoka kwenye huo uongo ambao tuliuamini mwanzo, inakuwa kidogo changamoto. Kuhusu swala la kunena kwa lugha.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa anafundisha.
Ndio.
Akawa anasema kwamba alikuwa anazungumzia wale wanafunzi ambao walijazwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Waende watawanyike kwenda kuihubiri Injili, lakini wakafanya kinyume. Anapoinuliwa Sauli ndo anakuja anafanya ule uharibifu, kufanyaje na kufanyaje. Sasa wakati anazungumzia hicho kitu akasoma ile kitabu cha Matendo ya Mitume. Akasoma Matendo ya Mitume 2. Akaongelea pale habari ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa hakugusia kabisa swala la kunena kwa lugha, hakugusia kabisa. Sasa akawa amenitolea mimi mfano kwamba unamwona huyu anaonekana ni mdogo mdogo, lakini Mungu anapotaka ukaseme kitu kwa watu haangalii haya tunayoangalia sisi kama tunavyomuona huyu ni mdogo. Sasa wakati anazungumza vile, akaniita mbele akaniambia, sasa wewe na ninapomalizia hapa wewe utaomba. Aliponiambia vile, mimi nilipopewa maiki nikauliza watu kabla ya kuomba, kama nilivyoambiwa niwaulize swali. Nikawarudisha hapa hapa kwenye Matendo ya Mitume 2, tukasoma mstari wa 4 unaosema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Nikauliza, Biblia inasema kwamba wakasema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hajasema wakaomba. Sasa nikawauliza, ile lugha ambayo tunaitoa kwenye wengi wetu tulikuwa tunaitoa kwenye wakati wa maombi, tunasema kwamba ndo kunena kwa lugha, tuliitoa wapi? Na hapa inasema wakasema kwa lugha nyingine. Sio kuomba. Hawakusema, Biblia haijasema kwamba wakaomba kwa lugha nyingine. Sasa ukileta vitu kama hivyo kwa watu ambao wana mapokeo, yani reaction yake kiukweli I say, watu walinifuata mpaka nyumbani. Yani haikuwa nzuri. Yani ni kama watu wanahisi kama umewakejeli hivi au umewazungumzia kitu ambacho yani ni kama wamejisikia vibaya. Lakini sasa ni kama unajua hapa kwetu hapa, mara ya kwanza kabisa wakati tunaanza mafundisho haya, kikawaida najua hata isingekuwa hapa, popote pale lazima mambo kama hayo yatokee. Yaani kunakuwa na upinzani mkubwa. Mtu ukimwambia kwamba wewe unafanana na Mungu, ukimwambia wewe ni Mungu, ana react kama anataka kupasuka. Sasa nikawa najiuliza, ili swala la kunena kwa lugha limekaaje kaje? Kwa sababu kiuhalisia kama ni kusema kwa lugha nyingine, nikawa najiuliza ni lugha hizi ambazo tunazifahamu kama ambavyo watu wanaongea tofauti tofauti. Na Biblia inasema mataifa, yani kama mimi ni Mpare nitazungumza na Msukuma na Msukuma atanielewa. Sasa nikawa najiuliza hii lugha inayozungumziwa hapa ni lugha gani?
Okay. Kwanza hongera sana kwa kuona sababu ya kutaka kuangalia hivi vitu kwa umakini na kwa undani, kwa sababu unajua ni watu wachache sana ambao wanatumia muda wao kujaribu kureason hivi vitu, lakini wengi wameshapokea walivyopokea na hawataki kusikiliza kitu kingine. Na unajua Yesu anasema kwamba Watu waliozoelea divai ya kale hawaitamani mpya. Kwa sababu gani? Kwa sababu divai mpya lazima iwekwe kwenye viriba vipya.
Ndio.
Yaani anasema kwamba kwa sababu ukiweka kwenye vya kale vitapasuka.
Mpasuka.
Ana maana gani? Anasema agano jipya, huwezi mtu ambaye ana mambo ya agano ya kale akapokea
Mambo ya Agano Jipya.
vinampasua. Ndio maana uliona wewe walipata hizo hasira hivyo, waga wanataka kupasuka.
Mm.
Kwa hiyo kama ukijua mtu anapotaka kupasuka reaction yake inaweza ikawaje.
Mm.
Lakini fikiria, kwa hiyo mtu anaposema, unajua watu wanataka wawe wenye dhambi waliookoka
Mm.
na wanasahau kujua kwamba giza na nuru havikai pamoja.
Ndio.
Wanasahau kwamba mshahara wa dhambi ni kifo.
Ndio.
Kumbe mtu yeyote aliyekufa katika dhambi ndio yuko hai katika haki, na yeyote aliyekufa katika haki ndio aliye hai katika dhambi.
Mm.
Sasa wao wanataka wawe kote kote, yaani wawe wenye dhambi na hivyo.
Haiwezekani. Mm.
Sasa kwa mfano
Mm.
hivi, maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Ndio.
Ndio hawa waliozaliwa si kwa neno, waliozaliwa si kwa nini anasema si kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mtu.
Mm. Ndio.
Yohana 1 mstari wa 12 na wa 13. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu.
Mm.
Alafu waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9 inasema kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, kwa sababu uzao wake Mungu unakaa ndani yake.
Ndio.
Uzao, kilichoumbwa, Adamu aliumbwa wa kwanza. Sasa kilichoumbwa kina asili ya aliyekiumba, ila kilichozaliwa ndo kina asili ya aliyekizaa.
Ndio. Mm.
Kwa Adamu kuanguka, ulimwengu una lugha yake, na lugha iko hivi: magonjwa ni ya wote, kifo ni njia ya wote, una tatizo, hata kwetu lipo.
Mm. Ndio.
Usiseme kwamba huwezi kupata tatizo, wewe bado unaishi, hujafa, hujaumbika. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo lugha ya anguko, hiyo ndo lugha ya anguko. Sasa lugha mpya, wale wanafunzi kama nakumbuka, walikuwa wamejifungia, wana hofu baada ya Yesu kuwa amekufa, amekuja ameungana nao baadaye, baada ya kufufuka, alivyoungana nao siku 40 baada ya kuondoka,
Mm. Mm.
walikuwa na hofu kubwa sana. Kama nakumbuka, aliwaambia nendeni mkasubiri Yerusalemu hadi mtakapopokea ile nguvu ambayo naliwaambia ya kwamba itawajilia. Hapo ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Ina maana ule muda hawakuwa wanaweza kuwa mashahidi wake kwa sababu walikuwa wamejaa hofu na walikuwa wanatafutwa kila kona.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa nini kilitokea wakiwa kwenye nyumba ambayo walijificha watu wasiwaone? Baada ya hiyo kusema wamejaa na Roho, hapo hapo ulipowapeleka wewe ukasema tusome. Kunena kwa lugha kukoje?
Mm.
Sasa ukisoma vizuri pale anasema walikuwepo watu wa kila mataifa na wote waliwasikia wale watu wakinena kwa lugha zao wakimtukuza Mungu. Kwa hiyo walisikia kwa lugha zao, hawakusikia hizo raka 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 raka, walisikia kwa lugha zao.
Mm. Kwa lugha zao.
Sasa kwa nini leo wewe Loveness umejazwa na Roho, umezaliwa na Roho Mtakatifu?
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nimezaliwa na Roho Mtakatifu, halafu wewe unaongea lugha mimi sikuelewi. Ina maana Roho Mtakatifu aliye ndani yako anamficha aliye ndani yangu hajui Roho Mtakatifu aliye ndani yako anachoongea. Na je,
Au ni roho wawili tofauti?
hao ni roho wawili tofauti?
Mm.
Lakini Paulo ndo maana akazuia akasema, anaponena mtu awepo mtu wa kufasiri.
Mm.
Je, hiyo inazingatiwa? Mbona tunazingatia kunena tu?
Kwa sababu Paulo wakati anazungumzia kunena kwenye Wakorinto alisema mtu yeyote ambaye anataka kunena na hakuna mtu anaweza kutafsiri na anyamaze kimya, kwa sababu wakija ambao hawana hiyo elimu halafu wanaona mnaongea yasiyoeleweka, si watajua mmechanganyikiwa.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo leo watu wanaponena vile bila kuwepo mtu anayefasiri, ndo kuchanganyikiwa ambako Paulo alikuwa anawaonya wasije wakawa hivi.
Mm.
Unanielewa?
Ndiyo.
Lakini fikiria, fikiria, fikiria. Una Biblia hapo?
Ndiyo.
Hebu fungua kwenye waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 4 mstari wa 13.
Mstari wa 13 anasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ametushirikisha?
Roho wake.
Okay. Si ndio hiyo Yohana sura ya 3 anaposema ya sura ya 3 mstari wa 6 anaposema kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe umeshirikishwa roho yake.
Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Ndiyo.
Sasa kama umekuwa roho moja, hiyo si roho. Na Mathayo sura ya 10 mstari wa 20 sitasema sio nyinyi msemao, bali roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Mm.
Eh?
Ndiyo.
Sasa kama roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu, anayesema ndani yetu si ni roho huyo wa Baba yetu?
Ndiyo.
Sasa huyo roho wa Baba yetu, hiyo lugha anayoizungumza ni raka raka, si ni lugha inayoeleweka?
Mm.
Unajua ni lugha gani?
Mm-hmm.
Ni lugha ya kwamba we ni mwenye haki, mi mtakatifu, mi ni mwenye uzima, sina magonjwa, sifi, nimebarikiwa, mimi mwema, mimi mkweli, mimi baraka. Si ndo, si Mungu ni wema wote.
Ah, see. Kwa hiyo Pasta, ufahamu wote tunaohangaika nao siku zote hizo kwamba kunena kwa lugha ni hivi, kumbe lugha mpya inayozungumziwa hapo ni lugha ambayo ndiyo hii ambayo hapa tumesema
Ya viumbe vipya. Hata imekuwa mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ana lugha mpya, haongei hiyo ya dunia tena, yani na magonjwa, yani maskini na chuki na ubaya.
haongei kutokea kwenye lile giza. Ah.
Ana lugha mpya inayoitwa mimi ni mbarikiwa, mimi ni mwenye haki, mimi mtakatifu, mimi ni uzima, mimi ni kweli, mimi ni baraka.
Ah, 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 ah,
Hiyo ni lugha ngeni.
ah.
We hujui, hebu nenda pale Muhimbili, we huoni kuna wagonjwa, unasemaje hakuna magonjwa? Unasema nini? Watu wanajaa hasira.
Eh, ndiyo.
Ni lugha kabisa kama ambavyo wewe hujui, Wakuria wakiwepo hapo wanaongea, wewe utasikia wanasema raka raka raka, lakini Wakuria wanaelewana kabisa, ni lugha inayoeleweka.
Ah, ah, ah.
Kwa hiyo lugha ya viumbe vipya inaeleweka kabisa.
Ndiyo. Maanake asiyeelewa hapo sio kiumbe kipya.
Hivi Roho Mtakatifu nafikiri anaweza akasema mgonjwa, mimi mgonjwa? Anaweza kusema mimi na dhambi?
Hapana. Hapana.
Anaweza kusema kwamba mimi na chuki?
Mm. I see.
Si kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Mtu mwema katika hazina njema hutoka yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina mbaya ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya, kwa sababu kinywa cha mtu huyanena ujazayo moyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Si aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm.
Sasa kilichojaa kwenye mawazo yako si ndio kinachotoka kupitia maneno na matendo?
Ndiyo.
Sasa kama wewe kweli umezaliwa na Roho, halafu wewe ni Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaongea ndani yako, hiyo lugha anayozungumza nafikiri anasema kuna magonjwa, kuna dhambi, kuna chuki. Hicho ndo amejaa Roho Mtakatifu?
Ah, I see. Pasta, hapo umenifungua pakubwa.
Unanielewa? Ni lugha tunayozungumza.
Mm.
Yeye ni kichwa, mimi ni sehemu ya mwili wake.
Mm.
Yeye ni shina la mzabibu, mimi ni sehemu ya matawi yake. Shina likiwa takatifu na matawi nayo. Nimeungwa na Bwana, nimekuwa roho moja naye. Kama yeye alivyo ndivyo nilivyo na mimi ulimwenguni humu. Nimeshiriki damu na nyama, na alishiriki yayo hayo. Yeye haoni haya kuniita ndugu yake, kwa sababu hakutoa mfano wa malaika, alitoa mfano wa Ibrahim ili afananishwe na mimi kwa kila kitu, naye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wa damu moja naye mimi.
Mm.
Anasema ikiwa Mungu hakumzuilia mwanaye, alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kuwa ametukirimia na mambo yote sawasawa na yeye?
Mm. Mm.
Hiyo nilikwambia kwenye Yakobo 1 mstari wa 18 inasema kwa kupenda kwake mwenyewe ametuzaa sisi kwa neno lake. Sasa kama mmezaliwa kwa neno, wewe ni nani? Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 inasema kwamba mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Na Yohana, kwenye Yohana 10:10 Yesu akasema kwamba mimi na Baba tu mmoja.
Mm.
Wakabeba mawe wanataka kumpiga. Akasema mnataka kunipiga mawe kwa sababu gani? Wakasema kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, ila kwa sababu mmekufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Anajiita Mungu. Mm.
Akasema, je, haikuandikwa katika Torati yenu nimesema ninyi ndinyi miungu? Alafu anasema Mungu aliwaita miungu hao walioijiliwa na neno lake. Nasi tunajua maandiko matakatifu yasema kweli daima. Nyinyi mnawezaje mkasema mimi niliyetakaswa na kuletwa kwenu ya kwamba nimekufuru kwa kujiita mimi mwana wa Mungu? Sasa anasema walioijiliwa na neno lake ni Mungu, kwa sababu ndo amezaliwa na roho ya Mungu.
Mm.
Ndo hawa anasema mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Ndo hawa anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Ndo hawa anasema yaliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ndiye anayesema kwamba hakuja kutumikiwa bali kutumika, kutoa nafsi yake iwe fidia kwa walio tayari kupoteza nafsi zao, kwa sababu alikuja kwa walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo wokovu ni kukubali umepoteza nafsi yako na umepokea nafsi ya Yesu. Sasa nafsi ya Yesu ina maisha, inaishi inavyoishi, inaongea, ina lugha yake. Huwezi kuongea lugha ya kibinadamu mle kwenye hiyo lugha. Ni maisha yenye, anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo anasema hivi, yeyote aliye tayari kuiokoa nafsi yake ndiye anayepoteza, na aliye tayari kuiokoa kwa ajili yangu ndiye anayeipata.
Mm.
Kwa hiyo ina maana wewe, wokovu ni kukubali umepoteza maisha yako na umepokea maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu yanaongeaje? Si yana lugha ya kimbingu? Ndio maana anapoongea na mtu anayeitwa huyo kwenye Yohana sura ya 3 hiyo anaongea na Nikodemu, haelewi ile lugha, anamwambia kuzaliwa mara ya pili, anasema mtu anaingia tumboni azaliwe tena.
Mm.
Alikuwa anamnenea pale mpaka mwisho, ameachana na Nikodemu, hamuelewi kabisa, akasema kwamba naongea na wewe kwa kutumia mifano ya humu, haunielewi, utanielewa wapi nikiongea hiyo?
Mm.
Maanake alikuwa anaongea lugha ambayo haielewi. Anapozungumzia kuzaliwa mara ya pili, anaona mtu anaingia kwenye tumbo azaliwe, anasema no, no, no.
Mm.
Mwili unazaa mwili, roho inazaa roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, kama walivyo wao wa mwili ndivyo walivyo wa mwili na lugha yao ya mwili na kila kitu cha kimwili. Kama walivyo wa roho ndivyo walivyo wa roho na lugha yao ni ya kiroho na wao ni wa kiroho na wanaongea hivyo wanavyoongea. Sasa watu hawaelewi hicho.
Mm.
Yaani unafikiri wewe unaweza kuwa Mungu na afu unaongea kibinadamu, wakati kumbe kuokoka ni kukubali umepoteza maisha yako.
Hapana.
Wokovu haukutegemei wewe uliyepewa.
Mm.
Wokovu unamtegemea yeye aliyeutoa. Wokovu ni wewe kuamini, sio kuamini umeokolewa hatarini na umewekwa mahali salama, na usalama unaoendelea kuwa nao ni wa juu ya aliyekuokoa. Kwa hiyo kuokoka ni kuamini umepoteza maisha yako ya kibinadamu na umepokea maisha yako ya kiungu.
Ndiyo.
Hatuzaliwi mara ya pili kutoka Msukuma uwe Mkuria au Mhaya uwe Mchaga au Mkuria uwe Muhehe au Mngoni uwe Mgogo au Mchaga uwe Makonde. Hapana.
Mm.
Tunazaliwa mara ya pili kutoka binadamu kuwa Mungu, maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho. Yule roho sio roho mchafu, ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu anapokuambia unatakiwa kujazwa na roho, we ulizaliwa na roho nusu.
Mm. I see. Huu uongo umekuwa na mizizi sana. Ah.
Tumegeuzwa sana, nyuma imekuwa mbele, mbele imekuwa nyuma.
Mm. Mm.
Sasa inahitaji tu watu ambao tumefika kwenye kiwango ambacho tumeamua kusema uongo sisi, haijalishi mtu atareact vipi.
Mm.
Uongo ni uongo tu, hatuuvalishe suti.
Ah.
Ndio maana kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili huu, nao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo tunapozungumzia kunena kwa lugha ni hali unayozaliwa nayo, unayozungumza Mungu anavyozungumza. Sio sawa la kuigiza fulani sauti sijui la nini na nini, si tu eti. Ndio maana Paulo anasema hivi, mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Aha. Sasa kama Paulo anasema yeye ananena kwa lugha kuliko ninyi nyote, hivi ni mahali papi ambapo Paulo mwenyewe alisema kwamba mimi nilikuwa nanena kwa lugha? Sasa alisema mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi nyote.
Ndiyo.
Wapi ambapo umesoma nikaanza kunena kwa lugha? Paulo anasema kwenye nani zake, yani hata moja, hata tu kwenye nani moja kwamba akaanza kusema kwamba nanena kwa lugha, nanena kwa lugha.
I see.
Hasemi. Okay. Haya, wanafunzi wake wapi ambapo wanasema tukamkuta Paulo ananena kwa lugha? Sasa alikuwa anasema ananena kwa lugha kuliko wote. Wapi ambapo Paulo alisema nikaanza kunena kwa lugha? Au hao vijana wake anasema tukamkuta Paulo ananena kwa lugha. Lakini je, Yesu si ndo mtu anayetakiwa anene zaidi? Wapi alisema hizo raka raka raka?
Ndiyo.
Si tunasema huyo ni roho wa Yesu, sivyo? Okay. Yesu wapi ambako alifanya raka raka?
Na.
Badala yake alisema hivi, ukisoma kwenye Yohana sura ya 7 anasema kipindi wale wanashangilia wanapiga kelele, Yesu alichofanya alisema hivi, jambo moja zuri sana. Alisema kwamba watu wanapojaribu kuzungumza na kufurahia kuhusu kile ambacho walikuwa wanakisherekea katika sikukuu yao ambayo walikuwaga wanasherekea hiyo sherehe. Anyway, sitaki kwenda huko maana nitaelezea, nitaenda mbali na nataka tu nipitie hapa karibu. Wakati wanasherekea hivyo, Yesu alijitokeza hadharani na akasema hivi, mnapiga kelele na kusherekea hiyo. Akasema kama hayo maji yanayomwagwa hapo kwenye miguu, kwenye sakafu ya Sulemani, mnacheza kwa kufurahia kwa sababu dhabihu au damu ya dhabihu imekubalika kwa Mungu kufunika dhambi zenu kwa mwaka. Akasema mtu yeyote ambaye ana kiu aje kwangu na anywe, na maji nimpayo mimi yatatoka ndani yake na kuububujikia uzima wa milele. Sasa maandiko pale pale mwandishi ananukuu anasema Yesu aliongea habari za Roho Mtakatifu ambayo watu watampokea baadaye, kwa sababu Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa unaona ile aliongea ni lugha ya Roho Mtakatifu.
Mstari wa ngapi?
Eh? Kwenye hiyo sura ya 7, hebu nenda kabisa mstari wa mwisho. Soma mstari kama wa 37 na 8 pale.
Mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Unaona?
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Sasa hebu angalia hiyo lugha aliyoongea hapo ambayo ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu, hiyo ni raka raka. Na unajua hapo wote karibia hawakumuelewa kilichokuwa kimemaanishwa.
Hapana kwa kweli.
Hakuna mtu alikuwa amemuelewa, lakini alikuwa amemaanisha.
I see.
Sasa watu wanafikiri ni lugha isiyoeleweka. Ni lugha kabisa. Ndio maana anasema mtu akimkiri Yesu, kila akilia kwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo watu wanaposema kila akilia ya kwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, Ina maana kila akilie dhambi, dhambi hukaa ndani yake.
Halo.
Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 inasema kila akilie kwa Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana Mungu hukaa ndani yake. Ina maana kila akilie dhambi, dhambi hukaa ndani yake. Lakini kwenye Warumi inazungumza wazi sana. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kwa sababu umeamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Hasa watu wanakiri dhambi kwa vinywa vyao, ndio maana hawaokoki. Kwa sababu na ukimkiri Yesu maana yake ni nini? Yesu ni wema wote. Yesu ni baraka zote. Yesu ni uzima wote. Yesu ni kweli yote. Yesu ni amani yote. Yesu ni neno lote. Ndio maana anasema mtu mwema katika hazina njema hutoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo ukiri ni uthibitisho wa nje wa hali ulionayo ndani. Ndio maana ukisoma kwenye Wakorinto wa pili pale, hebu soma Wakorinto wa kwanza, sorry, sura ya kwanza pale mstari wa 30.
Sura ya kwanza 30.
Yeah.
Anasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
Kwa hiyo hivyo ndo vinavyotokea wewe unapoamini katika Kristo, tayari hiyo ni package hii ndani yako, ni hali yako hiyo unayo. Kwa hiyo sasa unafanya, ndio maana sasa hebu soma kwenye Wafilipi nikuonyeshe kitu. Wafilipi sura ya 2
Wafilipi sura ya pili.
mstari wa kwanza.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza.
Ndio.
Anasema, basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Hayo si ndio yote mema? Haya, sura ya 4 mstari wa 8.
Wafilipi hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 8 anasema,
Hiyo hiyo. Anza sura ya 3, sura ya 3 mstari wa kwanza.
anasema hatimaye ndugu zangu furahini katika Bwana. Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Endelea. Furahini katika Bwana.
Anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili.
Aha. Sasa unaona anajaribu kuelewa kwamba anajaribu kueleza kwamba mjiepushe, ina maana mabaya. Ndio maana kuna mahali anazungumza anasema hivi, ubaya wowote ule usitoke ndani mwenu. Haya, sura ya inayofuata, mstari unaofuata.
Mstari unaofuata anasema maana
Kwenye sura ya sura inayofuata. Sura ya 4 mstari wa 8.
Sura ya 4 mstari wa 8 anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yatafakarini
Hayo.
sio yale mabaya. Sasa kama natafakari hayo, ina maana si ndio yatakujaa hayo, na kama yatakujaa hayo, si ndio maana yatakutoka hayo. Si aonavyo mtu mawazoni mwake ndivyo alivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe unavyoanza kujiona, mimi baraka, mimi uzima, mimi mshindi, mimi kweli, mimi utakatifu, mimi wema, mimi baraka, mimi kweli, mimi haki. Hali hiyo si ndio utaanza kujiona, na hali hiyo sio ndio itakayokujaa, na hali hiyo sio ndio itakayokutoka, hali hiyo si ndio utakayoikiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo, si ndio hiyo sasa, ndio hali hiyo ya kuzaliwa mara ya pili.
Si ndio hali hiyo ya roho? Ndio maana kusoma kwenye Wakolosai pale.
Sasa Pasta,
Hapa anasema ya tafakarini hayo. Haya, Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza inasema
Wakolosai 3 mstari wa kwanza anasema basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Sasa katika Mungu huko sasa, kama wewe huko huko si unaongea huko,
Eh, see.
wewe utaongea duniani na yajua. Ndio maana sisi tunaishi juu kuja chini, sio kutoka chini kwenda juu.
Sawa.
Sasa hiyo lugha ya juu sisi ndo tunayozungumza, hatuongei lugha ya chini. Lugha ya chini ndo sijui itakuwaje, sina hichi, oh maisha haya yamekwenda vibaya, oh naumwa, oh sijui na nini. Hiyo ni lugha ya chini.
Sasa Pasta, pale anaposema kwamba anayenena hivyo anajijenga nafsi yake mwenyewe, sijui si kitabu gani anasema kuna Wakoli.
Ndio. Ndio hiyo hiyo Wakorintho. Yaani Paulo alikuwa bado anawaelezea kwamba watu wengi wanakimbilia hapo, lakini alikuwa anasema hivi, hata huko unakozungumza kunena kwa lugha, ndio maana unajua sasa ina maana naongelea uelewa, kwamba ule uelewa wako unavyoubadilisha, kwa sababu kwa mfano kunena kwa lugha maanake ni kukiri hali hiyo, ndio maana akilia kwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Mm, mm, mm,
Sasa Paulo pale alikuwa anajaribu kuonyesha msisitizo wa watu wanaojaribu kukiri tu hivyo bila kufundisha wengine. Kwa mfano mimi hapa ninapoongea na wewe hapa naongea lugha mpya, lakini ninapoongea hiyo lugha mpya ina maana sasa ndo nakufundisha mimi.
mm, mm,
Yaani tusibaki, kwa mfano labda ningebakia tu mimi ni mwenye haki, mimi mbarikiwa, mimi mkweli, mimi mtakatifu, tungebaki tunabishana, wewe unaweza ukafanya hivi na hivi, mimi naendelea kusema wewe hatusemeje, mimi ni mtakatifu, mimi ni mkweli, mimi ni haki, wewe mbona siku ile mdanganya yule, mimi ni kweli, mimi ni mbarikiwa, mimi ni nguvu, mimi ni kweli. Ndo anachokizungumza kwamba hiyo kweli unaposema hivi unajijenga wewe.
mm,
Lakini sasa hebu tumia hiyo fursa wafundishe. Anasema heri, yani wanafaidia wengine wanapohutubu. Hutubu maanake ni hivi, fasiri ili wapate na wengine faida, unachomaanisha. Kwa sababu unapoongea tu hivyo unajijenga wewe. Kweli unachosema ni kweli, unaposema wewe ni mwenye haki, ni mwenye baraka, ni kweli, ni mtakatifu, ni mshindi, mi sina dhambi, unasema kweli. Lakini kuna mtu mwingine ambaye haoni hivyo, anachukia, anapandisha.
mm.
Sasa ukibakia tu hivyo kweli inakujenga wewe, lakini ni heri kuhutubu. Kuhutubu ina maana summarize basi ili wafae na wengine. Ndio kilichokuwa kinamaanishwa.
I see. Tumedanganywa sana.
Sio baki tunajigamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi ni mbarikiwa. Wakati mwingine unaweza hata usiseme hivyo, lakini ukaanza kumfundisha Mungu mtu bila kupitia hapo. Yaani kama hivi tulivyokuwa tunaenda na mimi na wewe, najaribu kufundisha na kufunulia hapa na kufunulia.
Mm.
Fikiria kama ningebaki tu nikasema kwamba mimi kunena tu mema, yani kusema mimi ni mtakatifu, mimi ni mwenye haki, ukiwepo wema wowote, baraka yoyote, amani yoyote, mimi natafakari tu hayo, alafu sijaribu kukufundisha wewe. Ningelikuwa najijenga kweli mwenyewe kwa kukiri hivyo, ila sasa sikusaidii wewe. Natakiwa ni hutubu, kwa maana ya nikufunulie wewe kwa kukufundisha, ili wewe ujione katika hayo na wewe uanze kukiri hayo, kuliko tu mimi nibaki na kiri mwenyewe bila kukujenga wewe, kwa maana ya kukunyumbulishia ili uelewe ina maana gani. Kwa hiyo ndo maana Paulo anasema kwamba ni heri yule anayehutubu, sio yule tu ambaye yeye ananena peke yake, anajijenga mwenyewe, lakini mwenye faida ni yule anayehutubu.
Sawa sawa.
Maanake ni yule anayetoa faida na kwa wengine, anawafundisha ili na wenyewe wajitambue kuona hivyo, kuliko tu yule ambaye muda wote amekaa tu yuko, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mwenye haki, mimi ni kweli, mimi ni mtakatifu. Yaani wewe hatusemeje, mimi najua, yani hatusemeje, mimi najua siwezi, sina guilt ndani yangu, mimi sina chochote kile. Sasa unajijenga wewe ndio, lakini hebu hutubu sasa kwa njia hiyo, waelezee wengine.
I see. Sawa Pasta, nimekuelewa sana. Asante sana kwa ufahamu huu, nimekuelewa.
Basi mi pia nimefurahi kama umepata kuelewa hicho, ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Haufanyi bure, hii unafanya kwa ukuu sana na itakuwa na matokeo kwako makubwa sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante Pasta, nikuache uwe na mchana wako ni mwema.
Asante na kwako pia, hongera sana.
Amen, amen.
Amen.